Ikiwa ni siku ya kimataifa ya kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake, moja ya kile ambacho kimetrendi katika mitandao ya kijamii ni video ya ngono ambayo inawahusisha wasanii wawili wa kike kutoka nchini Tanzania na mdau mwingine wa sanaa kutoka nchini Burundi, video ambayo imevuja katika mitandao na kuzua gumzo na mitazamo tofauti ambayo lawama moja kwa moja zinakwenda katika biashara ambayo imeshamiri katika mitandao, biashara ambayo inahusisha habari za udaku na habari ambazo zinaonekana kuwa ni habari za falagha ambazo zinawahusisha watu maarufu, habari ambazo pindi ambapo zinapopeperushwa katika mitandao wafanya wale ambao wamepeperusha habari hizo kuweza kujikusanyia kiwango kikubwa cha pesa. Kama ilivyo katika mitandao, video hiyo inadaiwa ya kwamba huenda imevujishwa na mhusika ambaye aliyerekodi video hiyo ili aweze kujikusanyia kiwango cha pesa kwa kuiuza katika mitandao. Video hiyo imezua gumzo na mitazamo tofauti katika mitandao ya kijamii, ikitajwa kwamba kutokana na biashara ambayo inashamiri katika mitandao ya kijamii, biashara ya udaku ambayo inawapelekea watu kuweza kurekodi video za falagha na kuweza kuziuza na kujikusanyia kiwango kikubwa cha pesa. Hali hiyo imepelekea kuporomoka kwa maadili hadi wito umetolewa kwa serikali kuweza kuingilia kati, na kile ambacho kimeweza kuchukuliwa kama maamuzi ni kuweza kuzuiliwa kwa baadhi ya application katika mitandao ya kijamii kutoweza kufunguka katika maeneo tofauti ulimwenguni. Video hiyo ambayo imetrendi imepelekea mitazamo tofauti ambayo imetajwa kwamba aliyerekodi video hiyo ndio ambaye aliyeuza video hiyo na kuweza kujikusanyia kiwango kikubwa cha pesa, kutokana na kwamba wale ambao waliokutana nao na kuweza kuwarekodi ni wasanii maarufu katika ukanda wa Afrika Mashariki, hivyo basi kuweza kumpelekea yeye kuweza kujikusanyia kiwango kikubwa cha pesa. Lakini kuna wale ambao wanaodai ya kwamba aliyerekodi video hiyo kama anavyoonekana ndiye ambaye anayehusika na kuiuza video hiyo, aidha kuisambaza video hiyo ili aweze kujikusanyia kiwango kikubwa cha pesa. Na wasanii hao wa kike walishtushwa kwa kiasi kikubwa kuweza kuona video hiyo ambayo inawahusisha wao pia kuwa tayari imekwisha zagaa katika mitandao ya kijamii, huku comment na maneno ya kuwadhihaki wasanii hao wawili wa kike kutoka nchini Tanzania ikiendelea kuonekana huku na kule katika mitandao bila ya kujali ni kipi ambacho kinaweza kufuatia kutokana na kitendo hicho ambacho kinadaiwa kisheria ya kwamba ni kitendo cha kudhalilisha. Na inatajwa kwamba wale wote ambao wanadhihaki kuhusu kitendo hicho, aidha wanaowadhihaki wasanii hao wa kike, pindi ambapo watachukua maamuzi ambayo yatakuwa sio sahihi kwa upande wao, labda kufikia hadi kujidhuru, basi hao ambao wanaowadhihaki wameombwa kukaa mbali kabisa pindi ambapo kutatokea kitendo kama hicho na kujiweka mstari wa mbele, kama vile kutaka kutoa msaada kwa kile ambacho kitakuwa kimetokea. Vile inatajwa kwamba aliyerekodi video hiyo moja kwa moja alikuwa na malengo hayo ya kuweza kuizagaza video hiyo ili aweze kujikusanyia kiwango hicho cha pesa. Unadhani ni nani ambaye anahusika na usambazaji wa video hii katika mitandao? Ni yule ambaye aliyerekodi video hiyo, aidha kuna mtu ambaye aliweza kudukua video hiyo na kuweza kuiuza ili aweze kujikusanyia kiwango cha pesa? Pia unaweza kutuachia mtazamo wako, serikali inaweza kuingilia vipi kuhusu usambaaji wa video kama hizi katika mitandao ya kijamii?